Lakini kuna watu Pasaka imeingia vibaya. Tumesikia bwana msanii wetu Beka Flavour, moja kati ya wasanii ambao walikuwa wakiunda kundi la Yamoto Band, hali yake sio nzuri mara baada inasadikika ni mambo ya kimapenzi, yani imefikia hatua ya kunywa sumu. Hili tukio kwanza umelisikia ama?
Sikio mimi hili tukio mimi nimelisikia na nimeifuatilia kiundani. Chanzo kikubwa kwanza ni mapenzi. Mapenzi. Mapenzi, kwa sababu yule mwanamke je, jamaa anamtesa sana. Anamtesa kishenzi yule mwanamke kwa sababu mwanamke yule pale ni mzuri. Ehe, alafu mchizi hata unavyomuona, yani kama endani nayo. Je, kuna penzi unaliona kama huyu, je, mfano penzi kama la Zari na Diamond, unaona penzi? Yaani unaona kabisa wanaendana, lakini Beka Flavour na ule Epi hapana, japokuwa amezaa watoto karibia wawili, sio wawili watatu, wawili, wawili. Kwa hiyo mimi ninavyoona moja kwa moja hawaendani, yaani yule mwanamke wake, japokuwa nadhani hajafunga ndoa, basi zani yule kama ni demu wake tu, japokuwa kamzalisha. Beka Flavour na mwanamke anampenda, lakini inaonekana moja kwa moja mwanamke afanyaje, ampendi, kwa sababu hata ningerudisha tu nyuma, kuna interview fulani hivi walifanya kati ya Happy na Beka Flavour, akamwambia kabisa kama mimi kama hujanitolea mahali mimi siwezi kuja hata kwako. Mademu wangapi sasa hivi hawajatolewa mahali wanaenda kwa mwanaume? Mfano mzuri ni huo. Hata tofauti tu na misimamo, mademu wangapi sasa hivi? Unajua mwanamke akipenda haijalishi umetolewa mahali, hajatolewa mahali. Lazima afanyaje? Aende kwa mwanaume. Yaani haijalishi ametolewa mahali, hajatolewa mahali. Mwanamke kama mwanamke kwa kweli mwanamke anakupenda kutoka moyoni. Ajali hiyo, hayo mambo ajali.
Ile inaweza kulithibitisha kabisa kama kweli Beka amekunywa sumu kwa sababu ya Happy mapenzi.
Na hali yake mbaya sana mchizi. Hali yake mbaya sana, hali yake mbaya kiasi cha kwamba hadi sasa hivi hospitali ndo yani watu wamefanya kazi ya kumuokoa, maana maziwa yenyewe yalishindikana. Kabisa sasa ingia hospitali moja kwa moja kwa sababu section ya kwanza si unajua mango maziwa ipite.
Tukio lilikuwaje hasa, labda unaweza kutuelezea kiufupi kwamba ni labda alimfumania huyo mpenzi wake ama alikuta kitu gani mpaka kuelekea kunywa sumu? Ilikuwa kuwa vipi?
Tukio lipo hivi, Beka Flavour alimfumania mwanamke wake. Katika harakati za kumfumania mwanamke wake, kumuelekeza bwana, mbona mambo yameenda hivi, amekuwa hivi, imekuwa hivi. Unaona bwana, inaonekana mwanamke anamjia juu, anamjia juu. Sasa kitendo cha kumjia mwanamke juu, afu mwanamke kumbuka anampenda, na hizi hata kumpiga ngumi, Kabisa sasa tumia uamuzi bora hata afe. Ona, na dogo kuteswa na mapenzi sijaanza leo, hajaanza leo, hajaanza jana. Dogo hata kipindi ipo ya moto. Unajua watu wanamsingizia sana Aslay kwamba ile kundi kaliharibu Aslay hii sijui hivi na hivi, watu hawajui za ndani. Beka Flavour ndio chanzo. Yaani na wapeni tamchukue hiyo. Beka Flavour ndio chanzo. Beka Flavour kwa kuna kipindi hata kambini kwa sababu yule mwanamke alikuwa anatoroka. Alafu mwanamke unajua alimpatia wapi? Instagram. Mwanamke alimpatia Instagram.
Wakati hiyo ya moto bendi ya moto.
Ya moto kweli, ya moto bendi ya moto kweli. Kipindi kwa amepadi nyumba wapi kule Chamazi. Hadi sijui sasa hivi nyumba sasa shaiuza Babu Tale au nini na ya nani anaitwa nani yule jamaa? Saidi Fella, sijajua kama shaiuza, lakini kipindi hicho ya moto bendi ni ya moto. Na chanzo kwa sababu ule unajua mtu kwa mfano kwa mpo kazini, afu mtu labda mpo kambini hivi mmekaa, labda mnataka mfanye labda mazoezi, unajua? Afu mmoja hapa hayupo. Kwa kuna design fulani, afu kumbuka ile kundi. Kwa kuna design fulani mtu anafanyaje? Anakuwa anakwamisha kundi kwa hiyo jamaa alikuwa anatoroka sana kwa sababu yule mwanamke. Mwanamke kampenda kupindukia, ndio madhara yake hayo sasa. Kupenda mwanamke kupindukia. Alafu tofauti na hivyo yule mwanamke ana ustaa. Mwanamke anawaosha, mwanamke ana celebrity gani? Mwanamke sio star, sio wapi. Kwa hiyo hata kama watu wanamchukua kimya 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 kwa aendi viral. Ushaelewa? Kwa hiyo Beka Flavour mapenzi ndio chanzo cha kufanya mpaka anywe sumu, ni mapenzi sio kingine.
Hiyo umeniambia kwamba yule mwanamke ni mzuri, kweli ni mzuri, kila mtu anafahamu hilo. Kwa maana sasa uzuri wake ina maana hayo mapenzi inapelekea watu wanampiku sasa Beka
Wanampenda kwa sababu Beka hela hana. Wewe niambie nyimbo ya Beka ulioisikia hata tofauti hata mwaka 2024 iliyotamba nyimbo gani? Na Beka Flavour 2024 katoa nyimbo na 2025 katoa nyimbo, umeisikia? Ndio ujue kabisa yule jamaa upepo umekata. Yaani upepo ana hela. Kama una hela afu na beki demu mwanamke mzuri kama yule, lazima tu watu watakupigia.
wenye hela zao
Wenye hela zao. Kuna ma sponsor siku hizi madoni. Amiliki ndinga kali, mwanamke kaona ndinga namna gani anakuchukua.
au wanamwaga hela.
Hao kazi, ongee sana. Wenyewe akuonyesha tu action hela tu.
Pesa sio tatizo.
Kwa hiyo inafika hatua mwanamke kama hujua una upendo wako na mwanaume, afu isitoshe Beka Flavour na usanii ule kusema labda msanii, kwa sababu Beka Flavour na maisha yangu mimi kama maisha yangu yapo juu.
Acha bwana.
Sio kama najisifu, kwa sababu unajua kwa comment hiyo nafuatilia sana channel yako. Comment ajisifu hivi na hivi, hamna. Yaani tunazungumza uhalisia. Beka Flavour na maisha yangu, hata wewe mwenyewe umeingia ndani umeona maisha yangu na nini na kazi ninazofanya. Unaona kabisa Beka Flavour yeye ipo chini, mimi nipo juu, nipo juu. Hata kipato, sema hata Beka Flavour ajitokeze sasa hivi tuangalie akaunti yake, akaunti yangu mimi na akaunti ya Beka Flavour ipi yenye hela? Moja kwa moja yangu naona na hela, kwa sababu namiliki hela ndefu kidogo. Mwenyewe ukijaga waandishi wa habari hapa naona anavyotoa kidogo.
Kwa Beka ni tunamshauri vipi sasa ndugu yangu? Unajua hatua ya kufikia kutaka kutoa uhai, hata Mungu apende ujue.
Sasa hakuna ushauri wowote nitamwambia zaidi zaidi mwanamke tu achane naye.
Anapenda sasa.
Sasa mtu anaupenda mtu unaona kutoa uhai. Yaani kuna upendo gani zaidi ya kutoa uhai wako? Yaani hata Yesu alivyosulubiwa unaona Yesu mwenyewe alipambana kupambania uhai wake, japokuwa alisema hii nimetoa kwa sababu ya nini? Lakini unaona Yesu mwenyewe alipambania uhai wake.
Papatika. Yaani ingetokea nafasi
Ilivyopatika kabisa, ingetokea nafasi kidogo angenyosha mikono juu, lakini hamna jinsi. Pilato kashatoa hukumu yake, kwa hamna jinsi.
wangejichanganya tu Wayahudi.
Unaona bwana.
Yaani wangempa nafasi kidogo tu Wayahudi.
Wayahudi wakisema bana, tumekusamehe. Hivi nani angekubali Yesu abebe dhambi zake?
Au wangejisahau.
Kwa hiyo mimi ninavyoona moja kwa moja hizi tunapiga swaga namna gani, lakini moja kwa moja mapenzi bwana, mapenzi official yanaua. Yaani yanaua kweli. Kwa hiyo huwezi ukaingia kwenye mapenzi ukaona hata kama mke unaambiwa kwenye hata dini nasema usimpende sana mtu kupitiliza. Yaani hutakiwi kumpenda na unakufuru. Haitakiwi umpende mtu kupitiliza, ni mbaya sana, inakuja kupa stress na inaweza kufanya ukaaga dunia. Mapenzi yana rangi sana dunia, na asilimia kubwa wanaosababisha watu makaburini, unaona makaburi hapo mengi ni mapenzi. Mapenzi, ushirikina. Yaani watu wengi wanapotea sana. Hii hali zimemeza sana watu kama hao. Yeah, of course. Fuatilia watu, unajua wewe si mwandishi wa habari, fanya research. Mapenzi, ushirikina ameua sana.
Kwa hiyo atafute hela. Kwa angekuwa na hela mwanamke angetulia, au wanawake wao wanataka nini? Yaani wanataka nini? Yaani hasa una kwa jinsi ambavyo unaona.
Mwanamke hakuna kitu kingine. Yaani mwanamke utaingia huku, utatokea huku, utaingia hapo, utatokea pale, lakini mwanamke anahitaji pesa. Yaani kama una pesa, yani ndugu yangu utateseka sana. Japokuwa wanasema oh, kwa sisi ambao hatuna pesa tutapendwa nani? Tafuta pesa utapendwa sasa. Kama una pesa ndio hivyo upendwi. Kwa hiyo pesa ni kila kitu kwa mwanamke. Kwa hata chanzo, unajua mwanamke angalia sijui wewe sijui handsome sijui nini, anaangalia kwanza kwa sababu mkono mtupu au lambwe. Ehe, kwa hiyo ukiwa na wenyewe wanasema wa Nigeria nini? Naira. Naira. Ehe, wa Nigeria wanasema naira.
Kwa hiyo inaonekana Happy alimfuata Beka kipindi akiwa na pesa, ama alifuata tu umaarufu wa Beka kipindi ambacho yuko kwenye peak sasa, nini ya moto manini mangoma makali.
Alifuata kwanza umaarufu. Umaarufu sasa akaona sasa umaarufu afu kashatembea sasa na maarufu kamzalisha watoto wawili. Sasa haya pesa huna utafanyaje sasa? Kwa hiyo moja kwa moja inazilisha kwamba hata kama kanywa sumu angetokea labda tuombe Mungu kwa sababu yupo hospitali sasa hivi unaona. Kwa hiyo akitokea hata kapona, mimi namshauri usije ukanywa, usije kitu kama hicho hata siku moja, sababu haitakiwi. Mapenzi hayatakiwi, mapenzi ya kuendeshe sana hivyo. Mapenzi, ukishapotezea mapenzi unaweza kufanya kwa focus na pesa na kila kitu kinawezekana. Kwa mwisho wangu kwanza achana na mwanamke, focus kwanza na pesa. Kuna nakupa hiyo mfano mzuri. Najua mashabiki zako wanafuatia sana masuala ya mipira. Kuna mchezaji mmoja aitwa Enzo wa Chelsea. Alikuwa anamtesa sana mapenzi. Yaani mapenzi alikuwa anamtesa sana. Yaani kuna muda hata performance kwenye mpira ukawa umefanyaje imeshuka. Kwa hiyo mwisho wa siku ikaja akaa mwanamke amemweka kidogo pembeni. Alikiwasha, na anajua mashabiki wote wa The Blues maisha Chelsea wanamjua Enzo, alikiwasha sana pindi mke wake alipomweka pembeni. Kwa hiyo mapenzi jinsi gani yanavyotesa. Kwa hiyo mapenzi kuna muda yanakuendesha mpaka hata kazi unaisahau. Haitakiwi sasa mwisho siku mapenzi yakuendesha mpaka hata kazi.